Usisahau kusubscribe channel yetu.
Risala kwa mgeni rasmi kutoka kwa wafugaji wa wilaya ya Manyoni. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kubwa sana kukukaribisha kwenye kikao chetu cha wafugaji. Wilaya ya Manyoni ina wafugaji ambao ni wanachama wa Chama cha Wafugaji Tanzania na wafugaji wasio wanachama wa Chama cha Wafugaji Tanzania. Hivyo wote hao ni wafugaji waliopo kwenye wilaya yako. Wafugaji wa wilaya ya Manyoni walianza kujiunga na Chama cha Wafugaji Tanzania mwaka 2013. Tunaingia moja kwa moja, hatuna kupoteza muda. Tunaingia kwenye masuala ya mfugaji yanayomhusu, changamoto zinazowakabili wafugaji wa wilaya Manyoni katika ufugaji wao. Ukosefu wa malisho ya kutosha, ukosefu wa maji ya kutosha na ukosefu wa majosho ya kutosha. Hata majosho yaliyopo hayatoshi na pia mengine ni machakavu. Ilipo josho, lakini ukienda siku ya kuogesha halina maji. Kwa hiyo wanakwendaga ng'ombe kuangalia tu majosho eneo lilipo, sio kuoga tena. Kero mbalimbali zinazowakabili wafugaji wa wilaya ya Manyoni. Kero za mnadani. Tunaanza na kero zinatofautiana. Hii ya mnada. Nishushe kidogo, asante. Kero za mnada, za mnadani au minadani. Dhuluma wanazofanyiwa wafugaji, kwa mfano mfugaji akipeleka mifugo mnadani hudaiwa kitambulisho cha ujasiriamali, kitu ambacho si haki. Mfugaji anapokuwa hajauza mfugo wake mnadani, akianza kurudisha mfugo wake nyumbani hudaiwa permit, kitu ambacho si haki kwa mfugaji. Yaani ile anayedaiwaga msafirishaji wa mifugo na bwana mifugo huwa anadaiwa mfugaji anapotoka naye ng'ombe nyumbani kwake. Imo hiyo. Kero za chanjo. Wafugaji hawashirikishwi kikamilifu kuhusu chanjo ya mifugo yao. Chanjo hizi zinaletwa kama amri na wafugaji hawaruhusiwi au hawapewi fursa ya kutosha kutoa ushauri, maombi wala maoni yao kuhusu chanjo husika. Kuna faini au adhabu kandamizi kwa wafugaji wakati na baada ya chanjo. Wafugaji wote ambao idadi ya mifugo yao hupelea au kupungua ikilinganishwa na idadi inayoandikwa hukamatwa na kupewa adhabu kali ikiwemo kulipishwa pamoja na kutozwa, kupigwa pamoja na kutozwa faini isiyopungua shilingi 500,000. Hii ya kupigwa jamani, na mimi hata naweza nikaongezea kwa sababu uwaga labda na mimi ni minadani au kwenye chanjo na kuwepo. Hawapigwagi na mchanjaji wala bwana mifugo, ananyukwa makofi na askari polisi. Kama unalo mkurugenzi au mgeni wetu rasmi, pokea. Magonjwa yanayotajwa ambayo yanatolewa chanjo hayapo katika maeneo yetu ya wafugaji. Hatujawahi kutoa taarifa zozote kuhusu uwepo wa magonjwa hayo. Chanjo zinazotolewa ni za kikandamizi, maana wafugaji hulazimishwa kupeleka mifugo yao hata ile iliyovunjika miguu au haiwezi kutembea. Yaani ng'ombe au mpunda amevunjika mguu yuko nyumbani, lakini unatakiwa umpeleke. Ikipelekwa ripoti hujampeleka tu 500,000. Kuna kuwepo utoaji wa vitisho vingi kwa wafugaji toka kwa maaskari na watoa huduma ya chanjo. Maaskari huja na mitutu ya bunduki na kutishia wafugaji kuwapiga risasi. Sambamba na hilo, maaskari ndo wamekuwa wasemaji wakuu wakati wa chanjo badala ya maafisa mifugo pamoja na watoa chanjo. Maombi yetu kwa serikali ya wilaya ya Manyoni, sasa watu hawa Wamepigwa, wamefanywaje 500,000, lakini wanaomba. Tunaiomba serikali ituchimbie mabwawa ya maji kwa ajili ya mifugo yetu. Tunaomba serikali itenge maeneo ya malisho ya kutosha kwa ajili ya mifugo yetu. Tunaiomba serikali itujengee majosho ya kutosha na ikarabati majosho yaliyochakaa, yaliyo machakavu. Tunaomba kero zote tulizoziorodhesha zikiwemo kero za chanjo na kero za mnadani zikomeshwe mara moja. Najua kwenye kuomba nako wakati mwingine mtu anaweza akajiruhusu, wewe twende kanifunge, lakini mimi sitoi au sifanyi. Hii sasa wanasema ikomeshwe, sio tena ombi. Yaani mwisho wao wanasema ikomeshwe, hawataki tena irudi, au vipi? Tunatanguliza shukrani zetu za dhati endapo changamoto na kero zetu kero zetu zitatatuliwa na ofisi yako. Yaani mgeni rasmi uliyekuja hii siku ya leo, Mheshimiwa Mkuu mkurugenzi wetu wa wilaya ya Manyoni, ndugu yangu mpenda watu, lakini hapa napo umepigwa. Pole sana. Asante.
Usisahau kusubscribe channel yetu.